Wajane waliopo kata ya Korongoni mjini Moshi wameziomba mamlaka husika nchini ikiwemo mahakama kuharakisha suala la mirathi pindi wenza wao wanapofariki dunia ili kupunguza mzigo na unyanyasaji wanaofanyiwa na ndugu wakati wa kudai mirathi. Wakizungumza katika hafla iliyoandaliwa na diwani wa kata ya Korongoni Heavenlight Kiyondo, wamesema wamekuwa wakikutana na changamoto lukuki ikiwamo ucheleweshwaji wa mirathi baada ya wenza wao kufariki dunia. Hata hutokea wajane wengine hufariki dunia bila kupata mirathi hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Korongoni kwa kukumbuka kundi hili la mama wajane na kutualika kipekee kabisa kuja kushiriki naye katika siku ya leo ambayo ameiandaa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Tunajua kabisa ameamua kuchagua fungu hili akiwa na makusudi, na tunaamini kwamba hatutakuacha, tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba lengo lako linatimia. Changamoto kubwa tunakutana nazo sisi wamama wajane, hasa tunapofiwa na wenzetu, ni kuchelewa kwa mirathi. Kumbuke kwamba wenzetu wanapotangulia walikuwa watumishi wa serikali, wengine wafanya biashara, tunakufungua mirathi ya kile ambacho mkiacha. Hata watoto ni rasilimali, lazima tuwe na mirathi. Tumekuwa tukisumbuka sana mahakamani, nenda rudi, tunachelewa, hivyo tunakwama, akaunti zinafungwa mapema kama ulivyosema Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo kwamba tunakuja kushangaa tena hela iko benki lakini huwezi kuipata kwa wakati, watu wanakosa ada. Kwa hiyo ni kuombe ile mlione kwa wakati, mliweze kulisemea, tuweze kupewa kipaumbele ile mirathi ya kina mama wajane inapofunguliwa, basi wale wahusika ambao ni mahakimu na wengine walichukulia kipaumbele tuweze kupata haki zetu.
Kiyondo ambaye ni diwani wa kata ya Korongoni, mwanamke pekee katika baraza la madiwani manispaa ya Moshi, anafunguka namna alivyowakutanisha wajane hao.
Ongeaji sana, lakini kwa leo furaha ikimjaza moyo sana unashindwa kuongea. Akina mama wote shikamooni.
Mungu awabariki. Nimefarijika sana. Hii ilikuwa ndio haja ya moyo wangu. Nikashirikiana na marafiki na jamaa kuhakikisha nakuja kulipata neno lako la baraka, na ninawahakikishia soon tu nitawaambia ushuhuda kwa dua yenu ambayo hakika mmeomba. Hakika nimefarijika. Mungu awabariki. Hiki ndicho nilichokuwa nakitaka kwenu cha thamani sana, ni maombi yenu ninyi akina mama wa thamani sana wajane ambao mliondoka kwa baba zenu mkaenda kumfuata mwanaume ambaye alikuacha na watoto ukawa mpweke, na leo maneno yako yamefika mbingu ya saba kufanya kile ulichomwombea, na hakika atatenda. Mungu awabariki. Asante.
Hadi sasa Diwani Kiyondo anasalia kuwa diwani wa kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro kulikutanisha kundi la wajane kwa upekee wake, akiwasikiliza changamoto zao wanazopitia. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Moshi mjini Priscus Tarimo amestaajabishwa na ujasiri wa diwani huyo wa kipekee manispaa ya Moshi kuzungumza na wajane.
Kwa kweli ninachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa diwani ameguswa kipekee sana kuweza kukutana na hili kundi la kina mama wajane. Na ni kweli kwenye jamii yetu kuna makundi mbalimbali, kuna wazee, kuna yatima, kuna wajane, lakini hata kina baba tunasahaulika, kuna wagane. Kwa hiyo mimi niseme tu ile aliloweza kulifanya ni jambo la kipekee sana, na nimpongeze, na limetuamsha tuone namna ya kuweza kuwafikia wajane kama kundi special, lakini wagane, yatima, namna ambavyo tunaweza kukutana nao na nimeona yeye anakutana nao na kuweza kupata nao chakula. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na tumepata cha kujifunza hapa.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Moshi mjini Faraji Swai, katibu wa siasa na uenezi Moshi mjini Athumani Ali amewahamasisha wanawake kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi na pia kujiunga na vikundi mbalimbali vyenye tija kiuchumi.
Nikwambie tu Mheshimiwa Kiyondo, Mungu akubariki sana. Ndugu zanguni, huu ni mwezi wa 9 na huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa diwani ana bendera mbili hapa, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa na ni diwani wa kata ya Korongoni. Niwaombe uchaguzi kesho kutwa tunapotangaza Kutangaza fomu, ni waombe nyote akina mama msiache kugombea, si ndio? Mjitokeze kugombea kwa wingi, muwe na uthubutu.